Amen. Bwana asifiwe. Tufungue kitabu cha Hesabu sura ya 27. Hesabu sura ya 27. Leo tuna somo linalo ujumbe unasema umuhimu wa viongozi katika kanisa. Umuhimu wa viongozi katika kanisa. Tusome Hesabu 27 mstari wa 15 mpaka ule wa 23.
Biblia inasema, Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru, akamtoa Yoshua akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote. Kisha akaweka mikono yake juu yake, akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa.
Amen. Bwana asifiwe. Leo tutafakari tena kwa kina, tena kwa uelewa mkubwa juu ya ujumbe huu, umuhimu wa viongozi katika kanisa. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Anaongoza mamilioni ya watu ili waweze kuingia mbinguni. Na yeye mwenyewe ndiye amesema makao ni mengi, naenda kuandalieni mahali pazuri, ili mimi nitakapokuwepo na ninyi muwepo. Sasa huyo ndiye kiongozi. Kristo Yesu ndiye kiongozi wa kanisa, na anaongoza kanisa lake kwa namna pana sana. Kwanza kwa Roho wake Mtakatifu anawaelekeza watu. Lakini ili Mungu aliongoze kanisa lazima awe na viongozi. Watu hawa Mungu atawatumia kipekee sana. Atawapa maagizo alafu wayafikishe kwa watu. Na hakuna kiongozi wa kweli anayejiweka mwenyewe. Viongozi wote huwekwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunahitajika tujue kwa upana, tumjue Mungu anashughulika vipi na jamii ya waaminio. Yeye hutumia watu, huwachagua watu, na watu hawa huwabebesha mapenzi yake ili kwamba hawa watu waweze kuwa salama. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa sisi kama watu wa Mungu tuliookolewa lazima tuelewe umuhimu wa kiongozi. Kanisa kama hili tukikosa mchungaji au mchungaji akaharibiwa, Tutaharibikiwa. Unaweza ukashangaa kabisa kusanyiko lililoonekana ni kusanyiko kubwa, ukaliona tu linamomonyoka kiaina yake. Tukikosa viongozi katika kanisa, na ndio maana tunatakiwa kuomba sana ili kupata viongozi watakaolisaidia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, usiseme kwamba mimi nimeokoka basi natosha. We unahitaji maelekezo ya Mungu, lakini maelekezo hayo viongozi watatumika. Kuna wakati utahitaji kuonywa, utahitaji kuelekezwa. Lazima wawepo watu ambao Mungu amemimina mafuta juu yao. Naona maana hawa wana uwezo wa kuiona hata hatari inayokuja, alafu akakusaidia. Tulikuwa na mwinjilisti Pasco hapa alipokuwa anahubiri, tulikuwa tunasisimka anapohubiri, anataja mambo magumu sana, unaona. Lakini watu kama wale wanawekwa na Mungu ili kanisa liweze kupata kitu. Tunaona habari hii tuliyoisoma hapa, hii ni habari ilitokea wakati Musa amekosea, aliposema mbele ya mkutano wa wana wa Israeli, akasema kunyweni haya maji tumewapeni ninyi waasi au waovu. Mungu akasema wewe hukunistahi, umeanza kujichanganya, wewe ni mtu wa kuniabudu mimi, lakini wewe unasema kwamba tumewapeni ninyi waasi, hukunistahi. Akamwambia nitakuzika mwenyewe kabisa na wala hutaingia kwenye ile nchi. Lakini tunaona hapa mstari wa 15 Musa anasema kwa busara, yani ni kama kumshauri Mungu. Anamwambia sasa, kama mimi naondoka, wewe Mungu wa wote wenye mwili uweke mtu atakayesimamia huu mkutano. Mimi nimehangaika na watu hawa kwenye majangwa, sasa mimi umesema mimi unamalizana na mimi. Uweke mtu, maana usipoweka mtu kiongozi, hawa watu watakuwa ni kama kondoo hawana mchungaji, watatawanyika. Anatakiwa awepo kiongozi atakayewatangulia hawa watu mbele. Wewe Mungu utamwelekeza huyo, alafu atawasaidia hawa watu. Atatangulia wanapoingia, atatangulia wanapotoka. Haleluya jamani, haleluya. Ushauri huo wa Musa ukawa mwema sana mbele ya Mungu. Mungu akamwambia Musa, akasema mchukue Joshua mwana wa Nuni, huyu ambaye ametembea pamoja na wewe, weka mikono juu ya Joshua, sehemu ya roho yako itashukia ndani ya Joshua. Mtu huyu atafanya kazi na mimi nitasema naye katika kuliongoza kundi la wana wa Israeli. Maandiko yanasema Musa akafanya hivyo, akamwekea mikono Joshua mwana wa Nuni, uzima wa kimaongozi ukashuka juu ya Joshua. Joshua akabadilishwa kabisa, akawa na namna ya kimungu ili awaongoze wana wa Israeli. Haleluya! Huwezi kwenda bila kiongozi. Ndio maana watu wanajikuta natumbukia kwenye maimani tu potofu, kwa sababu hajakaa chini ya kiongozi. Kiongozi ana kitu cha zaidi.
Ndio hii iliwagharimu sana kina Musa na Haruni. Hawakuelewa kwamba Musa ameteuliwa na Mungu kuwa kiongozi. Haruni na Miriam wanamuona ni mdogo wao. Kumbe mtu huyu kulikuwa na nguvu ya kimungu ndani yake. Alikuwa na uwezo wa kuyaona mambo. Alikuwa na uwezo wa kuziona hatari zinazokuja. Bwana asifiwe. Musa akafanya mambo makubwa. Kwa hiyo unaposoma leo, sina muda sana, haleluya, lakini tusome kidogo Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9. Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapaye wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyao za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kundi la wana wa Israeli ni wengi, wanasafiri, lakini Mungu anamteua Joshua na anaanza kumweleza, anamwambia kwamba wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi yao ambayo mimi nimewaahidia. Anamwambia ni wewe. Wewe ndiwe utafanya kazi, nitasema na wewe. Haleluya. Maandiko haya yanaeleza umuhimu sana wa kiongozi, na lazima tuelewe sana. Tukikosa kiongozi tunatawanyika, kila mmoja atakuwa na la kwake, lakini kiongozi ni wa muhimu sana. Sisi kama kanisa tukilielewa jambo hili, ukimuona huyu ni kiongozi, wewe utampa heshima. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ni mteule wa Mungu, anafanya kazi. Hawa wana wa Israeli tunafahamu mambo yalivyotokea wakati Joshua anaongoza. Unaona watu walitekwa, kukawa na miungu ya Waamori inataka iwateke. Joshua alisimama kama kiongozi, akawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Maana yake alisimama kama kiongozi. Usione hivi kiongozi anasimama, hata kama ni kwenye kanisa hili, shetani anapiga hodi, alete mavitu ya bandia yasiyofaa. Wewe unaweza ukawaona viongozi wapo, kumbe wanapambana kuzuia vitu fulani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tufunguliwe sana fahamu zetu, uelewe umuhimu wa kiongozi. Usiseme maneno kwamba unajua mimi namjua tu yule Yesu aliyeniokoa. Sawa, Yesu amekuokoa. Wana wa Israeli hawa wametolewa Misri na Mungu, lakini Mungu anamtumia Musa. Mungu anatembea naye. Kwa hiyo na Joshua ilikuwa vile vile. Tukiokoka tuelewe Umuhimu wa kiongozi. Kuna watu wanaelekezwa na viongozi, lakini unamwona ni kama haelewi, lakini anasema mimi ni mwenda mbinguni. Hakuna, hatuwezi kwenda. Kanisa la EAGT ilipita kwenye mtikisiko. Unajua hapa kwa sababu huwa hatusemi mambo mengi, lipita kwenye mtikisiko, lakini wazee wetu akina Brown Mwakipesile, Bwana asifiwe, walisimama imara sana. Leo ndio unaliona kanisa linakwenda. Uongozi wa Mungu ifikie familia yako, uelewe kwamba Mungu anakuongoza na ukubali kuwa chini ya maongozi. Haleluya. Ukiepuka uongozi, kuna wakati Musa wana wa Israeli hawakumstahi, wakamuona kama asiyefaa. Taifa lilipita mahali pagumu sana. Unajua, tunakusanyika mbele ya Mungu kwa maongozi yake, lakini chini ya kiongozi. Ndio maana hao viongozi wanatakiwa kuwa ni watu imara, ni watu hasa wa imani, wasiotikiswa, wenye upeo wa kuona vitu kwamba mambo yafanyikeje. Haleluya. Maana bila huo uongozi wewe watu watatawanyika. Unajua watu wanaweza wakakaa, lakini kimawazo wametawanyika. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Tunakusanyika na tunasikia sauti ya Mungu na maelekezo kupitia viongozi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi sura ile ya 17. Waamuzi, tusome Waamuzi sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Biblia inasema, wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi ya vilima ya Efraim ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mika. Naye akamwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizonyang'anywa ambazo uliziweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, ni mimi nilizitoa. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Basi akamrudishia mama yake hizo fedha 1,100. Mama yake akasema, mimi naziweka fedha hizi kabisa ziwe wakfu kwa Bwana, zitoke mkononi mwangu kwa ajili ya mwanangu, ili kufanya sanamu ya kuchonga na sanamu ya kusubu. Basi kwa hiyo na kurudishia wewe. Basi hapo alipomrudishia mama yake hizo fedha, mama yake akatoa fedha 200 akampa fundi mwenye kusubu fedha, naye akafanya sanamu ya kuchonga kwazo na sanamu ya kusubu ambazo zilikuwa ndani ya nyumba ya Mika. Basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, ni akafanya naivera na kinyago, akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanawe akawa kuhani wake. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa unaona watu wanarudishiana pesa kwa namna fulani, huyu anarudishiwa anazipokea, alafu huyu aliyezipokea tena naye akaenda kutengeneza miungu, akafanya alivyojua akilini mwake. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Waamuzi kulikuwa na vurugu kubwa. Tumesoma huo mstari wa 6, anasema kila mtu alifanya alivyoona vyema. Kila mtu alifanya, kwa maana kwamba hapakuwa na mtu mwenye sauti inayowakusanya pamoja watu ili wafanye kila ambacho Mungu anakitaka. Jina la Mungu libarikiwe. Uongozi ni wa muhimu sana. Mimi hapa naposimama, sauti ya viongozi walioko juu yangu natakiwa kuisikiliza sana, sikilize sana. Ndio maana hata akina Paulo wamehubiri, Lakini anasafiri kwenda Jerusalem awakute wazee wenye sifa ya kuwa nguzo, wanapima ile kazi yake. Hata wale mitume walipokwenda kuhubiri, wale 70 wanakwenda kuhubiri, walirudi tena kwa kiongozi wao, anajaribu kukagua kwamba hivi mnavyofanya mnafanyaje. Akawaona wamefurahi sana, mapepo yanakimbia, lakini akawaelekeza, msifurahie tu kwamba mapepo yanakimbia, bali mfurahi kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Hata walipokwenda kuhubiri tena, aliwaambia, ninyi mmepata bure, toeni bure. Hayo ni maongozi. Kwa hiyo tunakuwa salama kwa sababu tuko chini ya uongozi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo wewe kama mwenda mbinguni uelewe umuhimu wa kuwa chini ya kiongozi. Leo kuna matangazo yanatolewa hapa, yanapotolewa hapa kwa mtu mwingine anaona ni kama hayamhusu, kwa sababu anamtazama huyu anayetoa yale matangazo sio kwa namna ya uelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Kiongozi anaposimama mbele yako, yeye ni wakili wa siri za Mungu. Joshua anaongoza sio kwa faida tu ya familia yake, lakini ni Mungu anamwelekeza, nenda kawaambie hivi, zungumza nao hivi. Maana kiongozi ndiye anayetoa pia mwelekeo tunakwendaje. Haleluya, Bwana asifiwe. Unaweza ukawepo kwenye kanisa kama hili, ukaenda mahali fulani kule ukakuta kitu cha tofauti. Ukaenda ukakuta kwaya inaimba, watu wamevaa kaptula. Unaona? Wanaimba, anapiga na vigeregere. Unaona? Inategemea. Kiongozi akiharibikiwa, mtatumbukia shimoni tu, kwa sababu hata wale wanaokuja kuendesha semina hapa, wewe si unawaonea madhabahuni? Unawaonea madhabahuni, lakini kumbe kiongozi ndiye anayetafuta, anaangalia yuko wapi mtu sahihi atakayekuja na kusimamia. Kwa hiyo tunakuwa salama kwa sababu tuko chini ya viongozi. Haleluya! Haya ni mambo ya muhimu sana kuyaelewa, na kama unayapokea, hebu mpigie Mungu makofi na vigeregere. Ongeza makofi mengi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakwenda mbinguni, lakini ni kwa maelekezo. Ukijiweka huria, wewe hutaki kuongozwa, hutaki kuelekezwa, na kuambia mwisho wake utaingia mahali pabaya. Kuna watu leo hawataki hata kurekebishwa, hataki kurekebishwa. Unaona? Maelekezo ya Mungu ni hivi, lakini yeye anakaa namna fulani. Si salama, si salama. Ukiona mtu amedumu katika wokovu, uelewe yule amekubali kuwa chini ya maongozi. Na zipo hata huduma, ziko huduma zile, kuna huduma fulani za kujitegemea, au wengine wanaita ministry za kujitegemea, wengine wanasema ni uimbaji wa kujitegemea. Huyu hakubali hata kuwa chini ya mchungaji, lakini anasema nimepewa mzigo wa kumtumikia Bwana. Sikiliza, baadaye utamkuta alishabeba vitu, alishabeba visivyofaa, kwa sababu hakukubali kuwa chini ya kiongozi. Na kanisa lisipokubali kuwa chini ya kiongozi, hilo litasambaratika. Hapa tunaelekezana. Kiongozi anasimama, anatoa maelekezo. Kumbe ndiyo Mungu anayetuelekeza ili safari yetu iweze kuwa salama. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kumkuta Musa, watu wanataka kuyeyuka, lakini tamko lake linaleta afya.
Hebu tusome Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 18.
Biblia inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote wa Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili bahari Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mlioona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nayo wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo wa Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa kupanda farasi wake. Na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona uongozi wa Musa. Maana ni kweli wameanza mbio, wanatoka katika nchi ya Misri. Wakati wanakwenda, kumbe huku nyuma Farao akasema hili jambo tumekosea, kwa nini tumeruhusu hawa waondoke? Bwana Yesu asifiwe. Farao akaandalia farasi wake na majeshi yakaandaliwa, yakaanza kuwafata watu wana farasi. Wanaowafata wana farasi, wanaofuatwa wanatembea kwa miguu. Lakini wakati wanakwenda wanakabili bahari ya Shamu mbele yao. Ni changamoto kali, lakini Mungu alikuwa na kiongozi wake ambaye ni Musa. Mungu akamwambia Musa, usitishwe na msafara hii. Ni kweli Farao ana hasira, lakini leo nitajitukuza. Watulize wana wa Israeli, waambie wanaposafiri ni salama. Jamani, Bwana asifiwe. Wanasafiri ni salama, maana wako pamoja nami. Sasa unaifahamu hii habari. Wanafika wana wa Israeli kwenye ile bahari, anamwambia una nini mkononi mwako? Musa alikuwa na fimbo yake, akamwambia yagusa haya maji. Akayagusa maji, na watu wale walipolia sana, akamwambia wala msifadhaike, msiogope, maana Mungu yuko pamoja nasi. Tamko hilo lilikuwa la afya